Ndugu Waislamu, fadhailu yaumi Arafa, fadhila ya siku ya Arafa ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Ni siku ambayo kwamba mahujaji wote wanajumuika, wanasimama katika bonde la Arafa. Ni siku ambayo kwamba Mtume alisema sallallahu alayhi wasallam, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Yeyote katika mahujaji atakayekosa kisimamo cha Arafa, basi amekosa nguzo mojawapo katika nguzo za haji, na haji yake ama hija yake imeharibika. Hii ni siku ambayo kwamba aliyaapia Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake aliposema washaf'i walwatr. Mwenyezi Mungu aliapa kwa kusema walwatr. Almufassirun, mabingwa wenye kutafsiri maneno ya Mwenyezi Mungu, anatuambia walwatr, na siku ya witri aliyoiapia Mwenyezi Mungu ni siku ya Arafa. Hii ni siku ambayo kwamba ayuha alahibba, anashuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mbingu ya dunia, nuzulan yaliqu bijalali, mshuko ambao kwamba unafanana na yeye mwenyewe azza wa jalla. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu anajigamba kwa malaika, anatusifia kwa malaika, watizameni waja wangu wametoka nchi mbalimbali, wametoka maeneo mbalimbali ya duniani, nywele zao zimejawa na mavumbi, wamejichokea, wamekuja sehemu kama hini. Nini kikubwa anachokitafuta? Bila shaka ni rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anawawacha waja wake huru na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Hakuna siku Mwenyezi Mungu anawacha waja wake huru na moto wa Jahannam kama siku ya Arafa. Ayuha al-ahibba, ni siku aliyoichagua Mwenyezi Mungu kwa siku za mwaka mzima, suna ya Mwenyezi Mungu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako anaumba atakacho na anachagua. Aliumba pepo akaichagua Firdaus, akawaumba malaika akamchagua Jibril, akaumba wanadamu akamchagua Mtume sallallahu alayhi wasallam, miji akauchagua mji wa Makka, maji akayachagua ya Zamzam. Katika siku 7 za wiki akaichagua siku ya Ijumaa. Katika miezi akaichagua miezi minne, mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa Dhulhijja ambao kwamba tupo ndani yake, mwezi wa Al-Muharram, mwezi ujao na mwezi wa Rajab. Katika usiku Mwenyezi Mungu aliuchagua usiku wa Lailatul Qadr unaopatikana katika 10 la mwisho la Ramadhan, na katika mchana wa mwaka mzima Mwenyezi Mungu akauchagua mchana wa siku ya Arafa, mojawapo katika kauli za ulama na al-ajilla. Ayul ahibba, nitawahusieni japo tunajisumbua katika haya masiku 10 kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, lakini nitausieni msighafilike na hii siku ya Arafa. Wa salli allahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.